Love Kenya.
Meja Jenerali Hussein Ali, mojawapo ya majina ambayo yanazungumziwa kila wakati, aliteuliwa mwaka 2004 kutoka jeshi la wanahewa akiwa ngazi ya brigedia. Utawala wake umekumbwa na pandashuka sio haba. Licha ya hayo, Ali aliendelea kujifunga kibwebwe licha ya shutuma za hapa na pale. Tashwishi ya uongozi wake ikawekwa kwenye darubini mwaka 2006 wakati polisi walipohusishwa na mashambulizi ya kampuni ya Standard Group. Mwaka 2007 jinamizi la kundi haramu la Mungiki likaonekana kuwa donda ndugu kwa polisi na mauaji ya kiholela yalifuatia yakashutumiwa vikali ilipoibuka kuwa kikosi cha polisi kilihusika vilivyo.
I think it's best that we discuss all these issues next time when we do discuss with you, and I'm sure it is not going to be too far away from today. But I do not want really to get into the details right now, having just arrived myself. And like I said, comment is best done at a time when you have all the facts and figures at the fingertips.
Meja Jenerali Hussein Ali pia alinukuliwa akisema kuwa hana la kujutia mbele ya tume ya Waki kuhusu vita vya baada ya uchaguzi na angejirudia kikosi chake kingefanya hivyo hivyo.
My decision to call for the dismissal of the police commissioner.
Ripoti ya Profesa Alston nayo ikapendekeza kuwa Hussein Ali ni kizingiti kikuu cha mabadiliko makuu katika idara ya polisi yanayotakikana na sharti ya jiuzulu. Hilo likaonekana kama pigo nyingine kubwa kwa mkuu huyu wa polisi aliyepitia misukosuko mingi ya utawala wake wa kikosi cha polisi. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.